Moja kati ya taarifa ambayo ilisambaa sana wiki hii ni ile ambayo inasema majeshi ya Korea Kaskazini yameonekana huko katika taifa la Urusi, na kama mliipata juu juu, ngoja niwaleteni hapa halafu niwaambie kilichofanywa na Ukraine. Vyombo vya habari vikubwa ikiwemo CNN viliripoti kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wameonekana wakipokea sare pamoja na vifaa vya kijeshi katika kambi ya mafunzo mashariki mwa Urusi, jambo ambalo lilikuja kuthibitisha ripoti za huduma ya ujasusi ya Korea Kusini NIS kwamba wanajeshi 1500 wa Korea Kaskazini wamepelekwa katika mafunzo nchini Urusi na wanatarajiwa kupelekwa katika mstari wa mbele nchini Ukraine. Na kufanyika kwa tukio hili ni ishara ya kuimarika kwa uhusiano kati ya Moscow pamoja na Pyongyang. Kwa mujibu wa video ambayo ilichapishwa na shirika la habari pamoja na kituo cha mawasiliano cha kimkakati cha usalama wa habari cha serikali nchini Ukraine, ambapo walipeleka hiyo taarifa kwa CNN, ilionyesha msururu wa wanajeshi wakiwa kwenye foleni wakipokea sare zao kwa ajili ya kuingia katika eneo la mapambano. Wanajeshi hao wanadhaniwa kwamba walikuwa wanazungumza lugha ya Kikorea, ingawa bado haijathibitika zaidi kwamba pengine huenda sauti ambazo zilikuwa zinatumika zilikuwa ni lugha ya Kikorea. Inasemekana kwamba wanajeshi hao walipowasili nchini Urusi walipewa dodoso ili kuandika vipimo vya kofia, vazi la kichwani, sare pamoja na viatu. Nakala ya dodoso hilo ambalo kama ambavyo mnaiona ina maandishi ya Kirusi juu ya chaguzi na ukubwa wa vile ambavyo wanajeshi wa Korea wangehitaji kupimiwa sare hizo. Ripoti mpya ikionyesha kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini walijaza dodoso baada ya kuwasili hapo Urusi, wakitoa hivyo vipimo ambavyo walikuwa wanahitaji kuvivaa. Hii ni hatua nyingine inayothibitisha taarifa ya kituo cha mawasiliano ya kimkakati na usalama wa habari cha Ukraini, ambapo ilionyesha wanajeshi wa Korea Kaskazini wakiwa wamefika katika kambi ya mafunzo ya Sergeyevka karibu na mpaka wa Urusi pamoja na China. Kwenye video hiyo ambayo ilionyeshwa kwenye mtandao wa kijamii na ilionekana kwamba ilikuwa ina sauti ya mtu wa Urusi ambaye alikuwa akizungumza akisema hatuwezi kuwa rekodi, na akisema kuna watu wengi, mamilioni yao wapo hapa, hizi ni nguvu mpya za ziada na huu ni mwanzo tu. Ilikuwa ni sehemu ya kauli ambayo ilizungumzwa na moja kati ya wanajeshi wa Urusi ambaye alikuwa yupo pale kwa ajili ya kuwafanyia usahili wale wanajeshi kutoka Korea Kaskazini. Hii inaonekana inathibitisha wasiwasi wa muda mrefu wa Kiev kwamba Korea Kaskazini imekuwa ikijitayarisha kuchukua nafasi kubwa zaidi katika eneo la mapambano kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky yeye alikuwa akitoa onyo mara kwa mara kuhusu kuongezeka kwa ushirikiano kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini. Akihutubia katika mkutano wa NATO wiki hii, Zelensky alibainisha kwamba maelfu ya wanajeshi wa Korea Kaskazini walikuwa wapo njiani kuelekea nchini Urusi. Kwa mujibu wa taarifa za ujasusi ambazo wako nazo wanajeshi wa pale nchini Ukraini, wanasema kwamba Urusi inatarajiwa kupokea wanajeshi wasiopungua 10,000 wakiwemo wanajeshi wa ardhini pamoja na mafundi, bila kusahau wanajeshi ambao wanafanya kazi katika idara ya anga ya pale nchini Urusi, na hao watakwenda katika taifa la Ukraini. Vyombo vya habari vya Korea Kusini vikaripoti awali kwamba Korea Kaskazini ilikuwa ina mpango wa kutuma wanajeshi wasiopungua 12,000, ingawa idadi hiyo bado haijazungumzwa katika taarifa ambayo imetolewa na Ukraini. Iwapo jambo hili litatimia, inaweza kuwa ni kwa mara ya kwanza Korea Kaskazini kuingilia moja kwa moja katika mgogoro wa kimataifa kwa kiwango kikubwa. Korea Kaskazini na mojawapo ya majeshi makubwa duniani likiwa na wanajeshi wasiopungua milioni 1.2, lakini wengi wao wamekuwa si wapiganaji vitani kwa sababu hawana sehemu ambayo wanapigana zaidi ya kuwa wanalinda tu maeneo yao. Serikali kadhaa, mataifa kadhaa yameilaumu vibaya mno Pyongyang kwa kusambaza silaha kwa Moscow kwa ajili ya vita vyake vya muda mrefu nchini Ukraine, tuhuma ambazo nchi zote mbili zimekanusha licha ya ushahidi wa usambazaji huo au upelekaji wa vikosi hivyo. Mataifa haya mawili ambayo yanapingwa na nchi za Magharibi yameimarisha uhusiano wake tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Wakati wa ziara ya Vladimir Putin katika mji mkuu wa Korea Kaskazini mwezi Juni, nchi hizi ziliahidi kupeana misaada ya kijeshi endapo mojawapo itashambuliwa kama sehemu ya mkataba wa ulinzi kati ya mataifa haya mawili. Putin alisikika akisema wakati wa ziara hiyo kwamba uhusiano wao umefikia kiwango kipya kabla ya mazungumzo kati yao.
Kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un alitoa tamko la kuunga mkono kikamilifu juhudi za serikali ya Urusi, jeshi pamoja na watu wake, akisema vita vya Moscow nchini Ukraini ni kama jitihada za kulinda uhuru wake, usalama pamoja na uthabiti wa eneo lake. Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya ripoti ambayo of course iligonga headline sana na ilikuwa ni ripoti ambayo imejadiliwa sana na nchi za magharibi pamoja na mambo mengine. Sasa kutokana na jambo hilo nimewaambia hapa, ninawaeleza sasa juu ya kile ambacho kimetokea huko katika taifa la Ukraine. Mara baada ya kuwa imetokea hiyo taarifa kwamba Korea Kaskazini inapeleka wanajeshi pale nchini Urusi ambao watakwenda kuisaidia Urusi katika mapambano, taarifa ambazo mpaka sasa hivi hazijathibitishwa na idara yoyote ile ya pale Urusi, ikiwemo idara ya jeshi, idara ya ujasusi, rais mwenyewe, serikali kwa ujumla wake bado hawajathibitisha. Maana Urusi wao wamesema wako well equipped, wako timamu katika swala zima la jeshi, swala zima la silaha, swala zima la teknolojia pamoja na kila kitu ambacho kinaweza kikawafanya washinde katika eneo la mapambano. Sasa Ukraine, wanajeshi wa Ukraine sasa hivi wameanza kupokea miongozo yenye maneno ya Kikorea ili kujiandaa kuwakamata wanajeshi wa jeshi la kule nchini Korea ya Kaskazini. Sasa wanajeshi wa Ukraine wameanza kupatiwa mafunzo ya kujifunza kujua lugha ya Kikorea, hasa Korea ya Kaskazini, ili waweze kuwakamata wanajeshi waliopo pale katika taifa la Urusi ambao wanakwenda kupigana kwenye eneo la frontline. Sasa mtaniuliza kwamba wanapelekwa huko nchini Ukraine kwa ajili ya kutoa hayo mafunzo, wanatokea wapi? Issue iko hivi. Korea ya Kusini yenyewe imetangaza kwamba itatuma silaha kwanza nchini Ukraine, pili itatuma wapiganaji ambao watakwenda pale nchini Ukraine. Kwa maana ipi? Rais wa Korea ya Kusini alizungumza Alhamis akijibu hatua ya Korea Kaskazini kupeleka wanajeshi nchini Urusi, ikiwa ni pamoja na kusambaza silaha za mashambulizi kwa Ukraine. Seoul haitakaa bila kufanya kazi mbele ya uchokozi wa Korea Kaskazini ambazo zinatishia usalama wa kimataifa nje ya peninsula ya Korea pamoja na Ulaya. Rais wa Korea ya Kusini anaitwa Yoon Suk Yeol aliwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano wa kilele na rais wa Poland ambaye alitembelea taifa hilo anayefahamika kama Andrzej Duda. Matamshi ya Yoon yanafuatia matamshi ya waziri wa ulinzi Lloyd Austin wa Marekani Jumatano kwamba Marekani ina ushahidi kwamba wanajeshi wa Korea ya Kaskazini wamepelekwa katika taifa la Urusi. Austin hakutaja ushahidi huo ni ushahidi wa aina gani, lakini alisema ikiwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wataipigania Urusi, basi hili litakuwa ni jambo zito sana. Mkuu wa upelelezi wa Korea Kusini aliwaambia wabunge Jumatano kwamba Korea ya Kaskazini imetuma wanajeshi wasiopungua 3,000 vikiwemo vikosi maalum kwenda Urusi kwa ajili ya mafunzo na kwamba Kaskazini inapanga kuongeza idadi hiyo hadi kufikia wanajeshi 10,000 hadi ifikapo mwezi Disemba mwaka 2024. Kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kunaweza kuongeza wasiwasi kwamba huenda pengine vita hivi vinaweza vikawa vina hatari kubwa ya kumwagika kwa damu na kuathiri hali ya wasiwasi barani Asia kutoka katika peninsula ya Korea hadi katika ule mlango wa pale Taiwan. Shirika la kijasusi la Korea Kusini lilisema wiki iliyopita kwamba Korea Kaskazini imetuma zaidi ya makontena 13,000 ya mizinga, makombora pamoja na silaha nyingine za kawaida nchini Urusi tangu Agasti mwaka 2023. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alionya mapema mwezi huu kwamba Korea Kaskazini sio tu kuhusu kuhamisha silaha lakini pia inapeleka wapiganaji. Rais Yoon aliahidi kuunga mkono mauzo ya silaha ya Korea Kusini kwa Poland ikiwa ni pamoja na uuzaji wa vifaru vya K2 vyenye thamani ya dola bilioni 7. Hadi sasa Korea Kusini imeisaidia Ukraine kwa kutoa silaha kwa Marekani na majirani wa Ukraine, lakini alisema hilo linaweza likabadilika saa na wakati wowote ule. Yaani hapo ambacho kimefanyika ni kwamba hawa watu wa Korea ya Kusini pamoja na Ukraine ni kama wanataka sasa kutafuta huruma ya ulimwengu ili ionekane, yani ni kama wanatengeneza tena mgogoro mwingine mkubwa ili dunia iendelee kupokea migogoro mbalimbali. Asia sasa hivi mnaanza kuiona hiyo, Mashariki ya Kati mnaiona hiyo, Ulaya Mashariki mnaiona hiyo, lakini pia mnaona kinachoendelea huko katika mabara mbalimbali duniani, na hii yote ni migogoro ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kuepuka kitu fulani ambacho pengine kinaweza kikawa kina madhara makubwa sana katika ule utawala wa Marekani au tunaita American regime.
Usisahau kusubscribe, Like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.